Kwenye ile noti ya 300 inakuwa na wanyama gani pale?
Ndovu.
Na nini?
Na maswara.
Behave yourself.
Kuna sungura, kuna ndovu na kuna Kenyatta.
Shut up.
Kwenye ile noti ya shilingi 300 kunakuwa na wanyama gani pale?
Naona kuna lion. Hey. Next. Kuna swala. Hiyo ya tatu sijui.
Nitajie mataifa yote ambayo yanapatikana Afrika Mashariki.
Haya, Afrika Mashariki naweza anzia Uganda, haya Tanzania, Congo, haya Congo Brazzaville na still bado kuna Zanzibar.
Nitajie mataifa yote ambayo yanapatikana Afrika Mashariki.
Hiyo ni ngumu kwangu. Hiyo ni ngumu kwangu.
Okay.
Kuna Ethiopia.
What?
Kuna Ethiopia.
I am disappointed in you.
Nitajie mataifa yote ambayo yapo Afrika Mashariki.
Tanzania, Uganda, Kenya, Burundi.
Yeah.
Nitajie mataifa yote ambayo yanapatikana Afrika Mashariki.
Iko Uganda, Tanzania, Sudan. Hiyo ingine sijui baba, sijui ingine babu.
Nitajie mataifa yote ambayo yanapatikana Afrika Mashariki.
Somalia, Rwanda, Tanzania, Ethiopia na Uganda.
Don't talk too much.
Nitajie mataifa yote ambayo yanapatikana Afrika Mashariki.
Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, Congo.
I'm like it.
Hebu nitajie mataifa yote ambayo yanapatikana Afrika Mashariki.
Afrika Mashariki najua Rwanda, najua Kenya, najua Tanzania, najua Burundi, najua mingi by the way. Zote najua.
Okay.
Hebu nitajie mataifa yote ambayo yanapatikana Afrika Mashariki.
Kenya, Rwanda, Tanzania, Burundi na Somalia.
Afrika Mashariki kuna azin kama Rwanda siko Afrika Mashariki, Rwanda, Tanzania, Kampala, Dandola hivyo ya.
Nitajie mataifa yote Afrika Mashariki.
Djibouti, Tanzania, Rwanda, Tanzania, na Amerika.
Hebu nitajie mataifa yote ambayo yanapatikana Afrika Mashariki.
Kenya, Rwanda, Tanzania na Uganda na Boko Haram.
I'm so sorry. Nitajie mataifa yote ambayo yanapatikana Afrika Mashariki.
Yote. Si mingi.
Kama gani na gani? Nitajie kama matano hivi.
Kenya, Uganda, Tanzania, Nigeria, Nigeria.
Nitajie mataifa yote ambayo yanapatikana Afrika Mashariki.
Uganda, Tanzania, Ethiopia. Ethiopia.
Nitajie mataifa yote ambayo yanapatikana Afrika Mashariki.
Labda kadhaa. Tanzania, Uganda, Sudan, Somalia, Ethiopia, wapi kwingine?
Mataifa gani yanapatikana Afrika Mashariki?
Kenya, Uganda, Tanzania, Sudan, Libya, Liberia. Nimekoma hapo.
Hebu nitajie mataifa yote ambayo yanapatikana Afrika Mashariki.
Uganda, Tanzania. Hapo ndio naelewa sasa. Uganda wenye wako karibu sasa, Tanzania, Europe.
No.
Hapo pengine sielewi sasa.
Nitajie mataifa yote ambayo yanapatikana Afrika Mashariki.
Afrika tuko Kenya, South Africa, Uganda. Europe iko hapo ama?
Nitajie the current Attorney General of Kenya.
Githu Muigai.
Amos Kimunya.
Ni nani?
Sema Sakaja.
Sakaja. Who is the current Attorney General of Kenya?
Anaitwa nani huyu? Martha Koome.
Nani?
Martha Koome.
Who is the current Attorney General of Kenya?
Attorney General of Kenya. Tulikuwa tumeona kani huyu rais wetu.
No.
Who is the current Attorney General of Kenya?
Sijui, sikumbuki. Sijui.
Ha?
Sijui.
Sakaja.
Ni Sakaja.
Eh.
No, no, no.
Sijui, labda Amos Wako.
Ni Amos Wako.
Yeah.
I said no. Ah.
Nani?
Martha Koome.
Ndio.
Hiyo current Attorney General of Kenya.
Anthony.
Attorney General.
Who is the current Attorney General of Kenya?
Uhuru.
What?
Uhuru.
Who is the current Attorney General of Kenya?
Wajackoyah.
Amos Wako.
Go and sit down.
Wajackoyah.
Are you sure?
Wajackoyah.
Who is the current Attorney General of Kenya?
Martha Koome.
Who is the current Attorney General of Kenya?
Wajackoyah.
Who is the current Attorney General of Kenya?
Wajackoyah.
No.
So who is the current Attorney General of Kenya?
Wetangula.
I'm sorry.
Who is the current Attorney General of Kenya?
Martha Koome.
Who?
Martha Koome.
Martha
Koome.
Sakaja ni gavana wa kaunti gani?
Senator wa Nairobi.
Eh?
Sakaja.
Be careful, huh?
Na mkubwa wa DCI anaitwa nani?
Ati mkubwa wa DCI. Unajua kuna ile local government, kuna ile ingine.
Wa DCI anaitwa nani?
Wa DCI. Hapa government huko juu sasa. Hey. Watiga ngoja kidogo nilicall. Najua lazima tutaongea tu kweli bado. Kanakuja lakini kanapotea.
Kwa mfano kwenye nyumba yenu wazazi wako wako na watoto wa kiume 6 na kila mtoto wa kiume ako na dada mmoja. Kwenye ile familia mtakuwa members wangapi?
Sasa tuna familia watoto 6. Ni wa 6 na kila member ana mtoto mmoja. Sasa tutakuwa tuna ngapi? Sio sasa wamekuwa 12. Na sisi sasa tuongeze ama brothers. Sasa hapo tupige hesabu. So tukiweza kuwa mimi na brother watatu na sister ni wa 6 na madada ni wa 6. So na tatu tuko 15.
Kwa mfano kwenye nyumba yenu ile, kwenye nyumba yenu wazazi wako wako na watoto wa kiume 6 na kila mtoto wa kiume ako na dada mmoja. Kwa jumla pale kwenye nyumba kutakuwa na watu wangapi?
Kutakuwa watu 12.
Your life.
Wazazi wako wako na watoto wa kiume 6 na kila mtoto ako na dada mmoja. Kwenye ile nyumba kutakuwa na watu wangapi?
18.
10 na
8.
Pale kwenye nyumba wazazi wako wako na watoto wa kiume 6 na kila mtoto ako na dada mmoja. Kwa jumla pale kwenye nyumba mtakuwa watu wangapi?
Kwani hao watu watakuwa wamezaa kweli? Vijana sisi tuko wa vijana.
Sikiza vizuri. Wazazi wako wako na watoto wa kiume 6 na kila mtoto wa kiume ako na dada mmoja. Kwa jumla mtakuwa watu wangapi pale ndani ya nyumba?
12.
Wazazi wako wako na watoto wa kiume 6 na kila mtoto wa kiume ako na dada mmoja. Kwa jumla pale kwenye ile nyumba mtakuwa watu wangapi?
14.
10 na Jumla hiyo.
14.
Pale kwenye nyumba yenu wazazi wako wako na watoto wa kiume 6. Ehe, so kwa sababu ni 6 na kila mtoto wa kiume ako na dada moja. Kwa jumla pale kwenye nyumba mtakuwa watu wangapi?
Itakuwa 14.
14. Jumla hiyo.
Jumla yote itakuwa 14. Juu mimi na bibi ongezea wale 6 na wengine moja moja moja. Si itakuja 14.
Cut, let's go.
Pale kwenye nyumba yenu mzazi wako, wazazi wako wako na watoto 6 wa kiume na kila mtoto wa kiume ako na dada mmoja. Kwa jumla pale kwenye nyumba mtakuwa watoto wangapi? Watu wangapi yani?
13.
10 na 13.
3. Eh.
Wazazi wako walibahatika kuzaa watoto 6 wa kiume na kila mtoto wa kiume ako na dada mmoja wa kike huyo. Sawa. Kwa ile nyumba kwa jumla kutakuwa na watu wangapi?
Aya, hakuna mtoto wa kike kwa hiyo boma. Kwa hiyo boma hakuna mtoto wa kike.
Sisemi kwenu.
Ni waume wote.
Kwa nyumba yenu wazazi wako walibahatika kupata watoto wa kiume sita. Na kila mtoto ako na dada mmoja. Kwa jumla kwenye ile nyumba mtakuwa watu wangapi?
It's about to go down.
Vijana ni sita, sita, si ndio? Pamoja na mimi sita, si ndio? Na wasichana sita. Tuko 12.
No.
Nimepata?
I said no. Ah.
Kwa nyumba yenu wazazi wako walibahatika kupata watoto wa kiume sita na kila mtoto wa kiume ako na dada mmoja. Kwa jumla kwenye ile nyumba watakuwa watu wangapi?
Hakuna wakati kama ako na dada mmoja, si watu watakuwa 12 kama ni vijana sita na wasichana sita, ikiwa kila kijana amezaliwa na dada mmoja, si wote pamoja na dada mmoja, si kuna pamoja na dada mmoja, si na mdo, pamoja na dada mmoja.
Yaani kila mtoto wa kiume ako na dada mmoja. So kwenye ile nyumba kutakuwa na watu wangapi?
Wa 12.
Wa kumi na
wawili.
My friend, I'm disappointed in you.
Kwa nyumba yenu wazazi wako walibahatika kupata watoto sita wa kiume na kila mtoto wa kiume ako na dada mmoja. Pale kwa ile nyumba kutakuwa na watu wangapi?
Wawili.
Oh, wawili peke yake. So wazazi wako walibahatika kupata watoto wa kiume sita na kila mtoto ako na dada mmoja, dada wa kike. So pale kwenye ile nyumba kutakuwa na watu wangapi?
Watu 12.
Oh, kumi na
mbili.
What are you trying to say?
Kwa mfano ni mfano kwa nyumba yenu wazazi wako wakabahatika kupata watoto wa kiume sita na kila mtoto wa kiume ako na dada mmoja wa kike. Kwa jumla pale kwenye nyumba kutakuwa na watoto ile jamii itakuwa na watu wangapi?
12 na watatu hivi.
Go and sit down.
Wazazi wako walibahatika kupata watoto wa kiume sita na kila mtoto wa kiume ako na dada mmoja wa kike. Wote watakuwa watu wangapi kwenye ile familia?
12.
Shut up, my friend.
Kwa mfano wazazi wako walibahatika kupata watoto sita wa kiume na kila mtoto wa kiume ako na dada mmoja wa kike. Kwa jumla kwenye ile familia kutakuwa na watu wangapi?
18.
Kwenye nyumba yenu wazazi wako walibahatika kupata watoto wa kiume sita, alafu kwenye yule mtoto wa kiume kila mtoto wa kiume ako na dada mmoja wa kike. Kwa jumla pale kwenye ile nyumba kutakuwa na watu wangapi?
22.
Wazazi wako walibahatika kupata watoto wa kiume sita na kila mtoto wa kiume ako na dada mmoja wa kike. Kwa jumla kwenye ile nyumba kutakuwa na watu wangapi?
14.
70 years old man.
Wazazi wako walibahatika kupata watoto wa kiume sita na kila mtoto wa kiume ako na dada mmoja wa kike. Kwa jumla kwenye ile nyumba kutakuwa na watu wangapi?
13.
What are you trying to say?
13.
Wazazi wako walipata bahati ya kupata watoto wa kiume sita na kila mtoto wa kiume ako na dada mmoja. Kwa jumla kwenye ile nyumba kutakuwa na watu wangapi?
Hao watakuwa watu 7.
Wazazi wako walibahatika kupata watoto wa kiume sita na kila mtoto ako na dada mmoja wa kike. Kwa jumla kwenye ile nyumba kutakuwa na watu wangapi?
Sasa kike na kiume tumefika 12.
So kwa jumla mko wangapi?
12.
Kwa mfano wewe ungekuwa ndo rais wa Kenya ungefanya nini?
Kwa maendeleo ama
Tuseme kwa mfano yani uamke asubuhi alafu wewe ndo rais sasa wa Kenya, ungefanya nini?
Mimi ni kubadilisha tu mambo tu ya raia.
Kama gani?
Yaani tuseme kama ni uchumi iko juu, kama ukiangalia kama ni unga iko juu, ukiangalia mafuta iko juu, ukiangalia sukari iko juu. Yaani tuseme yani Kenya mzima yote yani uchumi iko juu.
So kwani kazi ya rais ni nini?
Kazi ya rais ni kubadilisha sasa mambo kama hayo sasa. Lakini sasa ukiangalia kama saa hii yeye mwenyewe achangii mambo kama yale ya uchumi, hapana, amenyamaza. Kwa hivyo sasa ukiangalia sana tunaumia sana upande ya nini ya uchumi. Kama mimi mwenyewe ukiangalia sasa, mimi mwenyewe naitao katanjeve. Punguza homa, punguza malaria.
Sawa, hebu rudia hii tongue twister. Zebra zig zebra zag.
Zebra zig zebra zag. Zebra zig zebra zag. Zebra zig zebra zag.
Is he from our village? No way! No way!
Zebra zig and zebra zag.
Zebra sing and sag sag.
Rain, thunder, thunder.
Zebra sing song songs. Zebra sing song sag. Zebra sing song song.
Master, you do everything, my dear brother.
Hebu rudia mara tatu hivi che utakisikia kutoka kwangu. Zebra zig and zebra zag.
Zebra zingra zebra zag. Zebra zingra zebra zag. Zebra zigla zebra zag.
Zebra zig and zebra zag. Rudia mara tatu hivyo.
Zebra zigi zebra zaga. Zebra zigi zebra zaga. Zebra zigi zaga zaga. Hey.
Nonsense. Come on, get away.
Zebra zig and zebra zag.
Zebra zig and zebra zag. Zebra zig and zebra zag. Zebra zig and zebra zag.
Rudia mara tatu che utakisikia. Zebra zig and zebra zag.
Zebra zig zebra zag. Zebra zig zebra zag. Zebra zig zebra zag. Zebra zig zebra zag.
Zebra zig and zebra zag.
Zebra sing and zebra song. Zebra sing and zebra song. Zebra sing and zebra song.
Rudia hii tongue twister mara tatu, rudia tu. Zebra zig and zebra zag.
Zebra ziga zebra zak. Zebra ziga zebra zak. Zebra ziga zebra jack zak.
Hey, wonderful. Shall never end.
Niko na tongue twister, rudia mara tatu che utakisikia. Sema zebra zig and zebra zag.
Zebra sika, zebra sika. Zebra sika, zebra sika.
Sema zebra zig and zebra zag mara tatu.
Zebra ziga zebra za. Zebra ziga zebra za. Zebra ziga zebra za.
Tuko hapo, sema zebra zig and zebra zag.
Zebra ziga zebra zaga. Zebra ziga zebra zaga. Zebra ziga zebra zaga.
Oh mwanangu.
Hey.
Zebra zig and zebra zag.
Hiyo ni Kenya, hiyo namba ya Kenya Power Moro constituency.
What is wrong with you?
Zebra zig and zebra zag.
Zebra zika zebra zag. Zebra sika zebra zag. Zebra sika zebra zag.
Bruh. You know what you're saying? You know what you're saying?
Rudia mara tatu hivi, zebra zig and zebra zag.
Zebra zag, zebra zig. Zebra zag.
Huh?
Zebra zag, zebra zig, zebra zag. Zebra zig.
Kwa siku unatumia tishu mara ngapi?
Mara kama 6, 7 ama 8.
Kwa siku?
Kwa siku.
Na uko normal?
Kabisa.